Ya kikosi umeionaje ikiwa muunganiko wa wachezaji wapya leo katika msimu wa Simba Day?
Ni jambo zuri ukiangalia kwamba tunaelekea katika msimu mpya, kwa hiyo ni jambo zuri kuona kwamba cha ziada ambacho naamini watakuja kutuongezea nguvu katika mechi zetu za nyumbani na za kimataifa.
Leo umeweza kuibuka na ushindi wa magoli 5. Mchezo ujao mnacheza ngao ya hisani.
Magoli 6.
Magoli 6. Mchezo ujao itakuwa ngao ya hisani. Namungo mshacheza nao mara nyingi sana kwenye ligi. Kuelekea ngao ya hisani mnahisi mnaweza mkaendeleza ubabe wenu?
Yeah, of course, kwa sababu sisi ni machampioni na ili kudhihirisha uchampioni wetu lazima tuanze vizuri katika mechi ya ngao ili kuendeleza vizuri rekodi yetu ya kupata matokeo katika mechi zote za ligi na kufanya vizuri katika Champions League. Kwa hiyo tutaelekea katika kujiandaa vizuri katika mechi ya ngao. Yes sana.
Kama captain, kila mwaka mmekuwa mkifanya Simba Day. Kitu gani ambacho kimekuvutia Simba Day ya mwaka huu?
Kiukweli vipo vingi ambavyo vimenivutia, lakini kikubwa zaidi kuona mashabiki wetu bado wanaendelea kutusapoti licha ya mafanikio ambayo tumeyapata, lakini bado wana hamu ya kuendelea kupata mafanikio zaidi.
Kwa namna ambavyo mmecheza katika mchezo wa leo inaashiria kwamba msimu unaokuja mnaweza kufanya vizuri. Unaona nafasi ya kutetea taji la ligi mara 4 mfululizo?
Ya, hayo ndio ni malengo yetu. Nafikiri kila mtu yupo katika kikosi, yupo katika timu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata mataji. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu ya kwanza ya kuhakikisha tunapata mataji.
Mwisho, kama captain, unazungumzaje performance ya Joshua Onyango?
Performance ipo vizuri kiukweli, kama unavyoona, kama nilivyosema awali kwamba kila mchezaji mpya ambaye kaja kwa muda mchache ameonyesha kitu katika timu yetu. Kwa hiyo naamini atatusaidia katika mechi za ligi na katika mechi za kimataifa.